Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima mahali pote mnapokuwa. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa pamoja nanyi kabisa hapa kwenye microphone ya Holly Official eh? Kabisa eh? Ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, nimewasili kabisa nikuja kukupatia moja kwa moja habari mbalimbali kwa siku ya leo kabisa, tunaenda kupatia moja kwa moja. Aha, mjini Bukavu kunaendelea Operation Filimbi inaendelea kabisa katika mji wa Bukavu. Watu wameshimama na kusema ya kwamba wamekataa kabisa kuongozwa na M23. Wazalendo wanashimama kabisa na kusema ya kwamba tumepiga adui, tunamnyang'anya vitu vyote, vifaa vya vita ambavyo alikuwa nao. Vile vile wagaidi wa M23 nao wanasema ya kwamba wamesha kukamata Minembwe. Eske ni kweli? Tunauliza. Asante sana, utaponda subscribe yako, ufanye share kabisa kwa habari hizi ambazo tunaenda kukupatia moja kwa moja. Leo mjini Goma mvua imenyesha kabisa, mvua imejikaza kunyesha na vumbi imeruka na hakuna matope, sababu hapa kwetu mjini Goma matope ni ndogo sana, haionekani zaidi. Na tunashukuru kuona Mungu ameendelea kutupatia lundi ya mzuri sana, nikiwaambia kama bon weekend and a good weekend. Yes. Let me see, say, let me tell, but say hi, how are you to America from. Sawa kabisa, si ni vile? Acha na mimi niwaambie wale ambao wanakuwa kule Amerika, Oasis ambao wanakuwa huko Canada, nikiwaambia hi, good night ama good morning, yote ni moja tu. Sisi hapa tuko night, wako kule wako morning, kwa hivi na wako katika masaa kabisa ya marefu ya mchana, na sisi tunakuwa katika masaa ya kusogelea usiku wa usiku, usiku sana. Aha. Wandugu wapendwa, ile ambacho tunakuja kuwaletea leo mjini Kinshasa, kumekuwa mkutano ya kukamilisha Genocost. Genocost ni mauaji ya kimbari ambayo imeendelea kufanyika katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na mkutano huu ambao wa Genocost imeimarishwa rasmi na President de la Republique Fatshi Béton, ambaye ametia rasmi msingi wa kukumbuka wa kwetu ambao wamekufa huku ngambo za Est, na wameuawa mauaji ya kimbari, yani wanauawa vibaya sana. Wamoja wanakatwa na mipanga, wengine wanapigwa risasi, wengine wanatiliwa ndani ya mashimo na wengine wamekufa wakiwa wazima, torture mbalimbali. Yani inasemekana kwamba hii ni genocide, ni crime contre l'humanité. Hii ni Genocost ambayo hapo mjini Kinshasa President de la République Felix Antoine Tshisekedi ametia kabisa kwa muhuri leo, anasema ya kwamba watakuwa wakimemorize ama kukumbuka hii siku ya Genocost. Donc ni kusema, anasema ya kwamba ni kitu ambacho kimesikilika duniani pote na dunia yote imehakikisha kwamba maisha ya Wakongomani inakuwa ndani ya mauaji ya kimbari. Na amesema ya kwamba hii yote inatokana na wavoisin wa mbaya, ama imetokana na watu wabaya ambao ni wajirani zetu hapa karibu za nchi yetu. Na wanasema ya kwamba inabidi kila mwaka watakuwa wanapata muda wa kukumbuka na kukumbusha watu ya kwamba isirudi tena wala isiwe tena. Ila wanasema sababu ya vita ingali inaongeza kabisa hasira na ingali inaongeza kabisa memory ya watu wengi sana, maana vifo vingali. Kwa sasa imesabilika kwamba wameisha kufariki milioni 3,000, 3 millions, 3 millions de personnes, 3 millions de personnes mu sud na nord. Unaona kama hii ni mauaji ya kimbari mu Grand Nord, ni mauaji ya kimbari mu Est de la République du Congo. Kwa hivi kabisa inasikilikana kwamba kabisa hii itakuwa imekumbukwa ku niveau national na international. Okay. Wazalendo wanasema ya kwamba wameisha kukaba mahali pengi sana katika mtaa wa Plaine de la Ruzizi. Wanasema ya kwamba kuanzia Nyangezi kufika mpaka Bibokoboko wanakuwa kabisa wakikaba. Na leo mapambano ilikuwa makali sana hapa Ngomo, wamepambana pale Ngomo, na hapa kabisa wa general wa kimajimaji wanaendelea kusema ya kwamba wana shabaha yao ni kwenda kufika mpaka Bukavu na kuendelea mpaka kugomboa nchi yote na Goma vile vile. Na hapa kabisa inaonekana kwamba wazalendo wanakuwa na nguvu tele na nguvu kamili kabisa. Ila M23 nayo kwa hotuba wayo imetoa, amesema kwamba wameisha kukaba mungini ya Minembwe na kuna habari ya uongo ya kwamba kuna general wa kizalendo ambaye amefariki huko, lakini ni habari ya uongo. Wanasema ya kwamba Ngoma Nzito ameisha kufariki, lakini hii ni habari ya uongo mtupu. Uongo, Ngoma Nzito yupo na kwa kweli yupo na roho yote na kabisa anaendelea kutia nguvu kwa kupigania huko ngambo za Minembwe. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, ila unajua kama tunakuwa kwa habari zetu za kawaida, tunakuwa kwa habari zetu za kawaida ambazo tunasema kabisa tuko tunawapatia enseignement ya kupenda nchi. Wakongomani, tuzidi kupenda nchi yetu na tuzidi kupenda udongo ambaye tuliotoka ndani. Yaani unajua kama Biblia inasema ulitoka kwa mavumbi na utarudi tena kwa mavumbi. Na hapa kabisa ikiwa umejua tu kwamba umetoka kwa udongo, yani ni lazima uambelire, uchunge ile udongo mzuri ambao ulitoka ndani. Na hapa ni vizuri sana wakati yoyote unapochunga udongo wako. Na hapa Biblia inasema alainiwe mtu yule atakayevuka mpaka wa jirani yake. Hapa haujakosea. Haujakosea hata kamwe kuleta changamoto ama kuleta wazo yako kwa ajili ya udongo wetu. Wakongomani, kitu kimoja tunacho, hatupendi nchi yetu. Na hapa kabisa wakati ambapo haujapenda nchi yako, unaenda penda Amerika, unaenda penda France, unaenda penda Belgique, unaenda penda kule, kuko wengine ambao wanapenda ile nchi yao. Lakini wewe sasa umeshupaza shingo yako kwa ukisikia tu banakuita Kongole, unasirika, eh? Unakutana mtu anashindwa kuitwa jina yake jinsi alivyo. Zamani nilikuwa nasikia wanatuita Zairwa, unasikia ni fiere sana kwa kuwa umeitwa Zairwa. Na hapa mimi ninayo fiere wakati yoyote unaponiita Mkongomani. Siko kama majirani ambao kiuita Mnyarwanda analia. Mimi niko fier kuitwa Mkongomani. Mimi hapa niko fier kuitwa Mkongomani na ndakufa ninaitwa Mkongomani. Partout où ndaenda kote ndaitwa Mkongomani. Sitaitwa ingine jina, hapana. Mimi am a Congolese forever, forever I'm Congolese. So sitaitwa jina nyingine isipokuwa kuitwa jina Congolais, Congolais. Hapa ni vitamu, si ni vile? Hapa ndio maana mimi naitwa Kolomboka, donc mkubwa wa nchi. Hey, mimi hapa mkubwa wa mwingine hapa niko hapa kabisa Kolomboka, eh? Mwenyekiti mwenyewe hapa ni mimi original. Yaani nikwambie tu kama usipopenda nchi yako, usipopenda udongo iliye kuzaa, hauwezi ulime, hauwezi ukaiambelia, hauwezi ukaitengeneze barabara sababu hauipendi. Yaani sababu gani tunakosa mabarabara? Barabara zetu zinakuwa kama mchubwe. Juu ya nini? Hakuna ile nasema nini? Hakuna ile volonté ya kufanyia nchi yako mzuri. Unasababu kama ulisoma kwa hii nchi, unasababu kama bira hii unakula ni kwa hii nchi, unasababu kama kazi unatumika ni kwa hii nchi, lakini unashindwa kufanya recompense kwa ile udongo ambao Mungu alitupatia. Najua Mungu alitupatia udongo, akatupatia nafasi kabisa ya kusema hapa mutalima, mutafanya kyote. Yaani Kongo ni kubwa, na hata unaona balienda banakatakata, lakini inabaki tu kubwa sababu balienda banakatakata. Sasa vile Congo Nile, donc Congo Nile tunaitia iko Rwanda, Burundi, iko Rwanda, Burundi na Congo, ndio walikuwa wanaita pays du Grand Lac, Congo Nile. Donc unaona ile Congo Nile ni Grand Congo, Congo Nile, donc ni kusema inaendelea, haikukuwa kama vile iko, ilikuwa kubwa na zaidi ya kubwa, parce que Congo c'est du continent, donc ni continent kubwa kabisa. Tukisema na shia seme tuanze kurudisha, tukimbize na turudishe udongo wetu, na kwambia Rwanda haiko, Burundi haiko, na ingine mainchi jirani kama Uganda haiko, kama na mafasi zingine Zambia hakuna. Donc unakutana kuna udongo wetu mkubwa, ulienda Zambia, ulienda Congo Brazza, ulienda Angola, unakutana huko mabudongo zetu zenye zilienda kule, lakini sisi hatuna haja yabyo. Bakitaka bafanye wenye banataka, udongo wetu ambao tuko nao tunatosheka na hii ambao walituachia. Sisi tunatosheka na vyenye tuko navyo, na hatuna haja ya kusema no, tuende tukamate na kali tukamate, hatuna ile tamaa. Hii ni tamaa ya kupenda vya mingi, mais shie tunatosheka na udongo wetu, sababu nous sommes des Congolais et nous resterons des Congolais jusqu'au bout, jusqu'à la fin. C'est ça ndio maana mtu mwenye apendi nchi yake, mtu mwenye apendi nchi yake, huyu mtu ni msaliti. Juu kama upendi nchi yako utapenda nani? Na hapa utasaliti, Utaujisha watu, utafanya vitu vyenye havina mzuri, sababu haupendi nchi yako. Ndugu yangu Mkongomani, ambapo unapokuwa le Congolais, bravo, bravo. Malgré kuko watu wanapenda tutoke mujina ya Bakongomani, mais moi je resterai Congolais mpaka mwisho. Hakuna mwatagabula hii nchi, hii nchi haitagabulika puisque nous sommes unis, tena tuko na umoja, solidarité tuko nayo, solidarité tuko nayo, etoke tuna nguvu na tuna umoja. Je pense que ile ni vitu ya mzuri. Aha. Dada Ani, nakwambia jambo. Dada Ani alisema alikuwa na manque sana. Okay, mimi nasema na mimi nilikuwa na kumanque sana kabisa. I love you so much. Aha. Dada Sifa, nasema jambo kwako pale Bukavu, Sifa na Amza kabisa. Amza nasema jambo dada yetu Sœur en Christ, na ni mzuri kabisa. Aha, hapa tunasema wa ndugu kama vile Ramazani, nasema hapo Bukavu, nasema jambo kwako kaka, I love you so much Ramazani kabisa. Huyu ni ndugu yetu kabisa ambaye ametuandikia kila leo. Hapa niko nasema batu benye baliandika ni batupe ama ni batape ama ni bapatie moja kwa moja. Na hapa kabisa tunaenda kabisa kukwambia kama mambo ni mambo. Ukitaka tu tukutupe kabisa tuambie, maana sisi hapa kabisa kazi yetu ni kukutupa.
Na siku zinazokuwa mbele tutakuwa tunawafikia sasa live, tunakuuliza avis yako juu ya nchi, avis yako juu ya maisha, avis yako juu ya style yako, unapenda style gani, unapendaka ki, donc vyote tutawaambiambia hapa. Mais moi j'aimerais vraiment bugali, mimi napenda bugali kabisa, je suis amoureux de bugali. Aha. Wewe uko amoureux nini? Okay. Huku Walikale inasemekana kama wazalendo wanaendelea kupiga kabisa M23 mufasi mingi sana hapo Walikale, na M23 inaendelea kabisa kupata cha mtima kuni, ila hatujajua eske nani mwenye ashaingia mcentre. Tanto tunasikia kama wazalendo wako mcentre, wengine wanasema no, haiko wazalendo, ni M23 iko mcentre, je ne sais pas. Pale ndakuwa nikikwambia naongeza, nasema bongo, na sipendeni niseme bongo. Mimi sisemaka yangu bongo wa ndugu yangu, mimi nasemaka bitu yenye biko. Kuna mtu mmoja alituambia seme, mbona ulituambia si kama Kimbilikiti atapita Bukavu tusitoke manyumba. Okay, mi haiko minyo nilisema, mi nilitangaza binye bilisemeka, sababu kuna ma audio na ndio vile nilisemaka, kuna audio kuna inapita inasema ya kwamba Kimbilikiti lundi atapita Bukavu. Alors na mimi nilichunga nikakosa, nilichunga ile Kimbilikiti, nilichunga ile manani nikakosa kabisa. Nikakuwa nikasema basi ni, na hivi basi akupita basi hakuna cha diada.